Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu yanayoendelea kati ya Jonas Mkude pamoja na klabu yake ya Simba. Masuala yake ya nidhamu yamekuwa yanazungumzwa mara kwa mara, lakini pia siku ya juzi tuliona klabu ya Simba ilishindwa kutoa hukumu, lakini na baadaye wakasema kwamba Jonas Gerald Mkude aende kupimwa, huenda labda kuna tatizo kabla hawajaweza kutoa adhabu, basi aende kupimwa ili kutazamwa, je, labda mchezaji kisaikolojia hayupo vizuri au kuna mambo ya kimwili ambayo yanamfanya mpaka afikie sehemu hiyo ya mara kwa mara kurudia utovu wa nidhamu, kosa lile lile. Hivyo tu tuliweza kuona. Lakini kwa upande wa wachezaji wa klabu ya Simba, lakini pia pamoja na mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanachukulia swala hili kwa ukubwa zaidi. Wengine pia wanafika kwamba ifike mahali mchezaji kama anaona hawezi kuwepo ndani ya klabu basi aweze kuondoka, lakini ndani ya Simba kama hivi kuna masuala hawayataki yaende hivi hivi. Sasa Jonas Gerald Mkude siku ya jana aliposti picha yake huku akiandika my country, akiweka bendera za Tanzania. Lakini sasa baada ya hapo tukaona kwa upande wa Bernard Morrison akaweza kuijibu. Lakini pia upande wa John Raphael Bocco kuna picha ambayo aliposti ambayo yuko na Tadeo Lwanga, lakini Jonas Mkude yeye aka comment pale, tukaweza kuona pia John Bocco ameweza kutoa maoni yake. Lakini kwa upande wa Haji Manara naye kwa upande wake kuna maneno ambayo aliyaandika. Sasa tuanze na maoni haya ambayo pia aliandika Bernard Morrison. Ni moja ya maoni ambayo wengi wamechukua kwa sura ya kitofauti, hasa utani ambao ameandika Bernard Morrison. Haya mambo bwana, tunafahamu Bernard Morrison ta jinsi ambavyo alivyokuwa mambo yake. Sasa Bernard Morrison kwa comment yake jinsi ambavyo aliandika ni kwamba wewe toka hapa, wanasema uende ukapime akili zako, ila sielewi kwa nini wanasema uende na mimi. Mimi nipo sawa, tafadhali. Haya yalikuwa ni maneno ya Bernard Morrison akiwa ameandika kiutani kupitia ukurasa wa Instagram wa Jonas Gerald Mkude. Wewe toka hapa, they say go and check your brains. I don't understand why they say you must go with me. I'm fine, please. Akiwa anamaanisha hivyo BMC Lee kwamba anashangaa wanasema kwamba aende na yeye wakati matatizo ni ya kwake yeye. Lakini pia John Bocco kwa upande wake naye kaandika baada ya Jonas Mkude ku comment pale kuandika captain, John Bocco aka comment naye kaandika kwamba ushatoka hospitali mwanangu. Lakini pia kwa upande wa Haji Manara naye kwenye posti ya Jonas Mkude akaandika I say, hadi mida hii hujapigwa kamba mikononi, kopo lako umeliacha wapi kwanza? Jonas Mkude akimtagi Haji Manara, akimtagi Jonas Mkude Haji Manara, ndicho kitu ambacho alikifanya. Huo ni utani tu kwa wachezaji, lakini pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa upande wao si kwamba Jonas Mkude kutokuwa na nidhamu ndani ya klabu hii hapa bado inaonyesha kwamba ushirikiano wake na wachezaji wengine ni taswira tu kwamba inaonekana wako vizuri, hakuna chochote ambacho kinaendelea, ila ni ndani ya timu ni masuala ambayo wanayafuatilia ili mambo yawe sawa, lakini msije kufahamu kwamba watu wengine kwamba mchezaji yupo sawa na timu ukajua pamoja na wachezaji labda hawapo sawa. Hii hapa ni dalili ya kuonyesha kwamba wachezaji wako vizuri, lakini ni masuala madogo madogo ambayo klabu ya Simba itayatazama na kuyamaliza vizuri. Hayo ndio ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa upande wako una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Tunaona pia kwa upande wa wachezaji wako vizuri. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.